Born to conquer, and I am a revelation generation. Rudia nyuma yangu, I'm born of God, created in Christ, born to reign, born to conquer, and I am a revelation generation. Unaweza kuchukua mahali pa kuketi chini. Jumapili iliyopita nilifundisha kuhusu kuokoka ni nini na wale manabii wa Agano la Kale walizungumzia nini kuhusu wokovu ambao tunausherehekea sasa. Tumekuwa tuko ndani ya series ya mafundisho kwa wale ambao wananitazama kwa mtandao na wale ambao wanafuata YouTube page yangu, wanatazama, wanapata series ya mafundisho kuhusu kuokoka ni nini. Kile kitu kimetufanya ndani ya kanisa hili tuwe watu wa mafundisho ni kwa sababu hatupendelei sana watu kufundisha watu masaa madogo na neno kidogo, lakini tunapenda kuwapatia ufunuo wa Kristo kwa njia iliyo ya sawasawa. Hivi basi nakukaribisha kwa mahubiri ya leo, wale unanitazama kwa mtandao na wale pia ambao wanakoma nyumbani, uko na kalamu yako, andaa vizuri na kitabu, na pia ujiandae na Biblia yako, na ama hauna Biblia andika mahali, na Mungu azidi kusaidia upate Biblia kama vile ulipata simu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wamenunua simu lakini hawana Biblia. Simu kuna 20,000, 30,000, 10,000, 5,000, lakini hauna Biblia ya 800. Biblia ni shilingi 800. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ahakikishe kuna nini? Biblia yake. Miaka mingi iliyopita Biblia imezungumza kuhusu wokovu kwa njia ya kivuli, na tuliingia katika maandiko tukachambua sana na kuangalia hawa manabii ambao waliokuweko katika Agano la Kale wamezungumzia kuhusu wokovu ambao tunaosherehekea sasa, lakini wamezungumza kuhusu wokovu huu kwa njia ya kivuli. Kwa njia ya nini? Ya kivuli. Tukasoma kitabu cha Yohana 1 mstari wa 45. Tukasoma kitabu hicho kikatuambia ya kwamba naye Nathaniel alikuwa anapita na akamuona Yesu na akamueleza maneno haya. Kitabu cha Yohana 1 mstari wake ni wa 45. Filipo akamuona Filipo akamuona Nathaniel akamwambia, tumemuona na yeye tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa, na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti. Katika aya hii inatupatia ufunuo ya kwamba manabii wa Agano la Kale na yule mtu anaitwa Musa katika Taurati. Taurati ni nini? Taurati ni vitabu vitano vya Musa, yani kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Numbers, hiyo ndiyo mambo ya Lawi, kitabu cha Leviticus na kitabu cha Deuteronomy ama mambo ya Deuteronomy. Hivyo basi vitabu hivyo vitano ndivyo vimebeba Torah, yani ndio vimebeba Taurati. Taurati imeandika kuhusu, ilinena kumhusu Yesu. Hivyo basi unaposoma vitabu vitano vya Musa zile aliandika, haupaswi kuona vitu vingine tofauti. Maandiko inasema unapaswa kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi unapoingia katika kitabu cha Zaburi haupaswi kuona vitu vingine, unapaswa kumuona hadithi za Yesu aliyenakiliwa kwenye maandiko.
Unapoangalia kitabu cha Yeremia, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Amosi, Habakuku, Joeli, Hosea, Malaki, Mika, hao wote wanazungumzia kuhusu historia ya Yesu kwa njia ya kivuli. Watu wengi wamemisinterpret maandiko, wanazungumza kuhusu pesa kupitia maandiko. Kila aya ikitolewa inazungumza kuhusu pesa, na hivyo basi watu wengi wameenda kinyume na kile Biblia inazungumziwa na kuweka maana zao kwenye maandiko. Kuna aya watu wengi wanapenda kuitumia, aya ambayo watu wengi wanapenda kuitumia, sijui ni Luka 3 ama ni imepotoka kidogo, inasema ya kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kwa kushindiliwa, kwa kusukasukwa na hata kufanya nini? Kumwagika. Aya hiyo imezungumzwa sana kukizungumzwa kuhusu nini? Pesa, si ni kweli? Lakini je, ushawahi enda kuangalia hiyo aya ukaona haizungumzii kuhusu pesa? Inazungumzia kuhusu Kristo na kindness yake. Haleluya. Inazungumzia kuhusu Kristo na kindness yake. Anasema ya kwamba yani Yesu Kristo ametupa vitu kama vile amani, ametupa amani, ametupa upendo, ametupa mambo mazuri. So tunapowapatia watu tuwapatie kwa njia ya kusindiliwa na hata kumwagika. Lakini watu wengi wakisoma ile aya
Sema ni vitu.
wanasema vitu nipe. Zile vitu zinazungumziwa katika aya ile ni nini? Kindness. Tutakuja kuiangalia vizuri, ni kindness. Hiyo aya imenitoka kidogo, ni kitabu cha Luka, huwa ni kitabu cha Luka, so imenitoka kidogo, ndio maana yake sitaki kuiconcentrate, lakini hiyo ni mfano mmoja wa aya ambazo watu huzungumza katika Agano la Kale. Mchungaji, kitabu cha Luka hakiko ndani ya Agano la Kale, kiko ndani ya Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Luka, kitabu cha Mathayo, hebu andika hii hutawahi sahau. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hizo vitabu zote zinazungumzia kuhusu historia ama ilinakili kuhusu unabii ulionenwa na manabii katika Agano la Kale ukitimika, na inaitwa eyewitness account. Yani Marko, yani Luka, yani Mathayo na Yohana walikuwa wanafuatilia Yesu wakiandika mambo ya Agano la Kale, yale manabii walinena yakitimika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi vitabu hivi vinne haviko katika ndani ya Agano Jipya. Agano Jipya linaanza wakati Yesu alikufa msalabani, na ndipo akasema ninawapatia Agano Jipya kupitia kwa damu yangu. Agano Jipya linafanya nini? Linaanza. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ambia jirani yako, unaposoma Biblia katika kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na Yohana, hiyo ni Agano la Kale ikiwa imeextendiwa. Extension sijui inaitwaje na Kiswahili, ikiwa imenakiliwa. Haleluya. Yaani Isaya alinena kuhusu Kristo, na hapo ndipo nataka tuangalie. Maandiko imesema tumemuona mtu ambaye alinakiliwa katika Agano la Kale. Tumemuona mtu ambaye Musa aliandika, yani manabii waliandika. Huyo mtu ni nani? Yesu Kristo, mtu wa nani? Wa wapi? Imemuita mtu wa wapi? Mtu wa Nazareti ama mtu wa wapi? Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Yesu si mtu, alikuwa Mungu peke yake, hakuwa mtu, huyo ni mtu ambaye hajajielewa. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuwa amenakiliwa katika Agano la Kale kama mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Alinakiliwa kama nani? Kama mtu. Msizoee mtoto akilia mnamtoa nje. Hiyo mnamfundisha kukaa nje. Mtoto akilia anakaa ndani ya kanisa mpaka anyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mkimtoa nje inamaanisha nje ndiko ananyamaza, atakuwa anataka kwenda nje. Hiyo ni parenting. Bwana Yesu asifiwe. Nani anakubaliana na mimi? Mtoto akilia akae ndani mpaka anyamaze. Unashangaa mbona watoto huwa wanataka nje? Ni kwa sababu wazazi waliwafundisha kutoka wakiwa watoto wadogo ya kwamba ukilia nje. Kwa hivyo wanataka kukaa nje. So you stay with him mpaka anyamaze. Hallelujah. So hebu tuangalie, kwa sababu wokovu umenenwa katika Agano la Kale. Hebu tuangalie kitabu cha Petero wa kwanza 1:10. Kitabu cha Petero wa kwanza kwa haraka 1 mstari wa 10. Kitabu cha Petero wa kwanza 1 mstari wa 10. Na usikize vizuri. Waraka wa kwanza wa Petero 1 mstari wa 10. Sikiza. Nasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Yaani manabii wa Agano la Kale walitabiri kuhusu wokovu na walikuwa wanatafuta tafuta wakinakili kuhusu neema na wokovu ambayo imekufikia wewe. Sema amen. Sema mimi ni mtoto wa neema.
Mimi ni mtoto wa neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wengi hawajawahi elewa ya kwamba Agano la Kale hazizungumzii kuhusu hadithi zingine. Agano la Kale linazungumzia kuhusu Injili ya Kristo. Injili ya Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Yaani manabii wa Agano la Kale walikuwa wanatafuta tafuta na kuchunguza chunguza yale mambo wewe umepewa saa hii. Yaani manabii na manabii wa Agano la Kale wao walikuwa wachunguzi wa zile vitu ambazo umepokea. Sema mimi ni mrithi wa neema ya Kristo.
Mimi ni mrithi wa neema.
Sema kwa sauti kama unamaanisha, mimi ni mrithi wa neema ya Kristo.
Mimi ni mrithi wa neema ya Kristo.
Ati walichunguza chunguza, wakachunguza chunguza mambo hayo ambayo wewe umepokea. Hebu sikiza, Kristo aliyekuwa haleluya. Kwa habari ya kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. 11, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa juu yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Yaani manabii walitabiri kuhusu Kristo, wakatabiri kuhusu mateso atakayopata, wakatabiri kwenye maandiko wakaandika. Oh, hivyo basi kitabu kinachoitwa Biblia sio kitabu cha hadithi ya vile utakavyopata pesa. Kitabu ambacho kinaitwa Biblia si kitabu cha kujifundisha jinsi ya kufanya biashara. Kitabu kinachoitwa Biblia sio kitabu cha kujifundisha jinsi ya kulea watoto. Kitabu kinaitwa Biblia ni kitabu kinazungumzia habari za wokovu uliopokea wakati ulipookoka. Hata usiposema amen, malaika wameshangilia. Hallelujah.
Amen.
So Biblia sio mahali ambapo unaingia kwa msitu. Watu wengine wanasemaga Biblia ni msitu. Biblia sio msitu, Biblia ni kitabu cha ufunuo. Ushawahi pata mtu anasema kwamba Biblia ni kama msitu. Biblia sio msitu. Kila kitu kimewekwa wakfu na umepewa roho wa kufunuliwa. Hallelujah.
Amen.
Walizungumza ni wakati gani utakao kuja mateso ya Kristo, ni wakati gani? Maandiko yamesema Roho alikuwa juu yao. Oh, Roho katika agano alikuwa juu yao, lakini kwako Roho yuko Ndani yako. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Roho alikuwa juu yao, na ndio maana yake walisema Roho wa Mungu yuko juu yangu, lakini wewe Roho wako ndani. Ukisikia mtu anakuambia shuka Roho wa Mungu uniongoze, shuka Baba, shuka, ni mtu hajaelewa ya kwamba kuokoka ni kupokea Roho wa Mungu ndani yako. Shawasikia mtu akisema tumshukishe Roho wa Mungu mahali hapa kwa maombi, tumshukishe. Ina maana ya kwamba Roho hajashuka kwao. Sema mimi ni mzaliwa wa Roho. Sema na sauti, sema mimi ni mzaliwa wa Roho. Mimi sishukishi Roho, nabeba Roho.
Nabeba Roho.
Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu aliacha kushuka wakati aliposhuka kama nini za moto, wakati ule wa kitabu cha Acts 2, wakati aliposhuka Yesu anasema atakaposhuka atakaa pamoja nanyi. Hakurudi tena, alikaa na mpaka sasa yupo.
Amen.
Hallelujah. Maandiko inasema hapa ya kwamba na mateso yake walizungumzia na Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Hebu sikiza. Sikiza. Alitangulia kuwaeleza wale manabii kuhusu mateso ya Kristo na wokovu yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hao. Hebu sikiza, utukufu ambao wanabii waliona, utukufu ambao manabii walitabiri ni wewe. Kama ni mimi ningekuwa nimeamka na kiti na shangilia. Yaani manabii walikuona kama utukufu kabla Yesu hajaja.
Amen.
Sikiza, utukufu ulikuwa ufuate, sio utukufu kama moto unaonanga. Unajua utukufu huo unachorwa kama mwangaza. Utukufu sio mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema katika mateso ya Kristo, wakati alipokufa, alipofufuka, alifufuka na wewe. So utukufu ambao ulikuwa unafuata ni wakati Yesu atakapokuwa anakufa, akifufuka, wewe atafufuka pamoja na wewe, utakuwa utukufu wa Mungu. Wakati anapoenda kujidhihirisha mbele za Mungu, atasema ndio hawa wana ambao nimewanunua kwa damu yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wokovu huo ambao mlipokea, wokovu huo ambao umepewa na Roho yule ambao umepewa, alitabiriwa katika Agano la Kale, lakini sasa anaishi ndani yako, anaishi na wewe.
Amen.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hebu nikupatie hiyo ili uweze kuelewa ni nini ninazungumzia. Najua ni vizuri kusoma aya nyingi ili ukienda nyumbani unaelewa. Haleluya. Maandiko imesema ya kwamba ako ndani yako. Roho wa Mungu yuko ndani yako. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ndio huyu ninatafuta hapa. Inasema ya kwamba naye Roho amefanya makao ndani yake. Wakati Yesu alipokufa msalabani, wakati Yesu alipokufa pale msalabani, pale wapi? Msalabani. Kuna vitu vilifanyika. Wakorintho wa kwanza. Watu wengi wamekuwa wameokoka lakini hawajawahi elewa ya kwamba wao wamebeba utukufu wa Mungu. Hawajawahi elewa ya kwamba wao ni wana wa Mungu. Wao wamebeba vitu vya ajabu. Wamebeba vitu vya ajabu. Kitabu cha Wakorintho wa pili 3. Umefika pale? Mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Sijui nyinyi kama mnaelewa maneno haya. Hebu nirudie. Basi Bwana ndiye Roho, walakini ndipo Roho wa Bwana hapo alipo ndipo penye uhuru. 18. Lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana. Sisi tunafanya nini? Tunaurudisha utukufu wa Bwana. Hebu sikiza. Kama vile katika kioo tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tazama hapa, tazama hapa, kila mtu anitazama. Utakapokuwa uko na kioo, ushawaiweka kioo kwa jua, huwa kinafanyaje?
Natoa mwanga.
Ha?
Natoa mwanga.
Tukiweka kioo pale kinamulika huku, kitamulika vipi?
Natoa mwanga wake.
Maandiko inasema wewe ni reflection ya Yesu. Yaani kile Yesu ambacho amebeba, utukufu ambao uko ndani ya Yesu, wewe ulipofufuka pamoja na yeye, wewe uko na utukufu huo huo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui niwaelezee nini. Yaani Kristo alipokufa msalabani, alipofufuka, utukufu wa Mungu wote wewe umepewa.
Amen.
Wewe hauko mahali pa kusema ya kwamba utukufu wa Mungu ushuke. Hapana, utukufu wa Mungu katika wokovu. Wokovu ndio umebeba utukufu wa Mungu. So in other words, kuokoka ni kukubali na kukubali na kupokea utukufu ambao Yesu alikupatia wakati alipofufuka.
Amen.
Kwa sababu anasema kama vile kioo kwa mfano huo huo. Yaani kioo ukikionyesha mende hakiwezi toka sungura. Kioo ukikionyesha mende utaona mende ndani. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. So kwa hiyo hiyo wakati Yesu alipofufuka, hivyo ndivyo ulifanana na yeye.
Amen.
Na ndipo akakutoa kutoka utukufu wa sheria, akakutoa kwenye utukufu wa matendo, akakupeleka kwa utukufu wake mwenyewe.
Amen.
Sikiza, wewe sio mtoto wa kutap anointing. Shawahi sikia mtu anasema natap anointing ya mchungaji? You are anointed. Sema mimi niko anointed.
Mimi niko anointed.
Sema I am anointed.
I am anointed.
Sema kwa sauti, I am anointed.
I am anointed.
I am chosen.
I am chosen.
Upako ambao mchungaji alipokea wakati alipookoka, upako huo huo ndio wewe ulipokea wakati ulipookoka. Hivyo basi hakuna kutapa anointing kubwa kuliko ile nyingine. Anointing ambayo Yesu alikupea ndio mimi nilipokea, ndio bishop alipokea, ndio apostle alipokea, nabii alipokea, mwinjilisti alipokea, mwalimu alipokea. Anointing hiyo hiyo ndio inafanya kazi ndani yako. Sio unasema eti mimi niko na anointing kubwa kwa sababu nafundisha, wewe uko na anointing ndogo. Hapana. Maandiko inasema kwa mfano huo huo ndio uliopokea wakati Yesu alipofufuka, hiyo ndio the same measure you received.
Amen.
Ni mimi nimesema hiyo, si maandiko? Hallelujah.
Amen.
Lakini dini hutumia ujinga wa wale ambao wanaamini dini na hufaidi kupitia kwa ujinga wa wale wanaosikiza. Hebu nitarudia tena. Dini hufaidi kupitia kwa wale ambao wanaofuata dini na hufaidi kutokana na wale wanaowasikiza, kwa sababu dini itakwambia wewe sio, wewe haujakuwa anointed mpaka ukuje hapa nikuombee ndio uwe anointed. Hapana. Sema I am already anointed. Hebu kwanza nione ni wangapi wameokoka hapa. Nyote mmeokoka?
Amen.
Kama umeokoka sema I am already anointed.
I am already anointed.
Yani hiyo ni yani hiyo unazungumza hivyo ni yako. Sema I am already anointed.
I am already anointed.
Hivyo ndivyo huwa unapiga kelele kule nyumbani. Sema I am already anointed.
I am already anointed.
Hizo sauti ndizo unashangaa haziendi chini. Haleluya, haziendi juu. Wakati mnacheka huko mkiongea na wamama mnaongeaga hivyo kweli? Sema I am already anointed.
I am already anointed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu ni kukubali uko anointed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua unasema mimi niko anointed na juzi niliongea vibaya. Ni juzi nilifanya hivi. Hebu sikiza. Anointing uliyopokea haiwezi kuondolewa kwa sababu ya udhaifu ya mwili yako. Na ndio manake nikawaambia, wakati unapokuja kwa mafundisho ndio udhaifu wako unamezwa kwa njia ya kujua neno. Haleluya.
Amen.
Unahubiria mwili wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi ndiyo pastor wa mwili wangu.
Mimi ndio pasta wa mwili wangu.
So hawa watumishi wa Mungu, kitabu cha Petero wa kwanza, walichunguza kuhusu utukufu huo wewe ulipokea.
Amen.
Salimia jirani, umwambie jirani ni wakati wa neno. Msalimie, mwambie jirani ni wakati wa neno.
Jirani, wakati wa neno.
Na sasa tunasema hivi, mwambie tunasema hivi, utukufu wa Mungu uliofuata baada ya kufa kwa Yesu ni wewe.
Ni wewe.
Sema mimi ni utukufu wa Mungu.
Mimi ni utukufu wa Mungu.
Waraka wa kwanza wa Petero, tuko mstari wa 12. Sikiza. Wa kwanza wa Petero 1 mstari wa 12. Maandiko inasema wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe bali kwa ajili yenu. Walihudumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu, na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Ule wokovu ambao umepokea, hata malaika huwa wanatamani kufanya nini? Kuchungulia. Sema kuchungulia. Wanatamani kuchungulia kwa sababu wanashangaa, yani kiumbe hiki kimetunukiwa zawadi ya utukufu wa Mungu. Wanashangaa, wewe ni mkubwa kuliko malaika.
Amen.
Mimi sina mabawa, lakini nilikuwa nikwambie malaika ni servants. Angels are servants. Umesikia vile nimesema? Malaika ni nini? Ni servants na Kiswahili wanaitwaje? Si mnisaidie na Kiswahili. Slaves. Servants, okay? Wewe sio servant, wewe ni mwana. Sema mimi ni mwana.
Mimi ni mwana.
Sema mimi ni mwana.
Ni mwana.
Haleluya.
Amen.
Sema mimi ni mwana. Mguze jirani. Mwambie mimi ni mwana.
Ni mwana.
Walichunguza chunguza ni wakati upi hasa. Hapa malaika manabii, maandiko inasema ya kwamba walishuhudia kuhusu mateso ya Kristo. Hebu tuangalie teso moja la Kristo lililonenwa na nabii, kitabu cha Isaya 56. Nabii Isaya alinakili kuhusu mateso ya Yesu na wokovu ambao utakaofuata. Hebu tusikie ni kwa nini maandiko inasema ya kwamba walichunguza chunguza. Kitabu cha Isaya 56 mstari wa kwanza. Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Hebu sikia vile wanasema. Vile amesema ya kwamba ni wakati upi, walichunguza chunguza ni wakati upi ambao wokovu huu utakuja. Ndio nasikia Isaya anatumia jina uko karibu kwa sababu hajui ni lini. Haleluya. Isaya alishindwa kuelewa ilikuwa ni siku gani, na ndio akasema walikuwa wanapapasa papasa na kuchunguza chunguza. Hivyo basi anasema Bwana anasema hivi, shikeni maana shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wa Mungu ukaribu kuja na haki na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya kwa mwanadamu, ayashikaye sana, azishikaye sabato, asizivunje, au azizuie mkono wake usifanye uovu. Huyu ni Isaya anawaeleza ya kwamba wokovu ukaribu kuja, yaani hajaelewa ni lini, lakini anawaambia uko karibu kufanya nini? Kuja. Wakati Isaya anazungumza ya kwamba uko karibu kuja, alikaa miaka mingine Yesu kabla hajaja zaidi ya miaka 400. Kwa sababu Isaya kuna manabii wengine pale kufika Malaki, andika kwa hii, kutoka kitabu cha Malaki kwenda mpaka kitabu cha Mathayo, Mungu hakuzungumza na wanadamu for 400 years. How many? Miaka mingapi?
400.
400. Kuanzia kitabu cha Malaki mpaka Mathayo. So hiyo miaka 400, toa miaka ya Malaki, Amosi, Habakuku, Zefania, hiyo miaka yote ndio ufike Isaya. So ilikuwa ni zaidi ya miaka 1000. Na anasema iko karibu kuja. Anawaambia wokovu uko karibu kuja, na ni miaka kabla miaka zaidi ya 1000 haijaja. Baadaye ndio wokovu ukaja. Hebu tuangalie alizungumzia nini kuhusu Yesu kabla ya hiyo. Kitabu cha Isaya 53. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa? Nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Wapendwa, Isaya anaandika kuhusu kifo cha Yesu miaka mingi kabla Yesu hajateswa msalabani. Umesikia amesema nini? Alikosa sura na akakosa umbo. Haleluya. Ndio maana yake pale katika kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Yohana, Filipo anamwambia Nathaniel, tulimuona mtu ambaye maandiko ilizungumzia katika Musa na manabii, yaani Yesu. Kwa sababu Isaya alikuwa ashaandika ya kwamba Yesu atapigwa akose sura. Anasema alikuwa mbele zake kama mche muororo na kama mzizi katika nchi kavu, yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata hatumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alikuwa anazungumza kuhusu kufa cha Yesu, kufa kwa Yesu kabla miaka mingi hajaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama sasa mmeanza kuelewa hii maneno.
Amen.
So unaposoma kitabu cha Isaya 53 imeweka layout ama imeweka kwa mafundisho ya ndani kuhusu kufa kwa Yesu kabla hajatokea miaka mingi baadaye. Halo?
Amen.
Halo? Mstari wa tatu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Maandiko ikasema ya kwamba Yesu alidharauliwa ili wewe ukubalike. Sema mimi nimekubalika. Hiyo sauti bado, sema mimi nimekubalika.
Nimekubalika.
Alidharauliwa ili mimi nikubalike. So Isaya akaandika miaka mingi kabla haijafika ya kwamba Yesu atakuja na atadharauliwa na watu. Madharau ya kwanza Yesu alipewa ni gani?
Sulubishwa.
Alisulubishwa. Kabla hajasulubishwa,
Dharauliwa.
kuna jamaa alikuja akamwangalia akamtemea mate. Mnamkumbuka huyo jamaa?
Wakampiga mawe.
Bwana Yesu asifiwe. Alidharauliwa ili wewe uheshimike. Sema mimi ninaheshimika kwa ajili ya Kristo.
Kwa ajili ya Kristo.
Kama Yesu amekuheshimu, jiheshimu.
Amen.
Amen. Kama Yesu amekuheshimu, jifanye nini? Jiheshimu. Sema mimi kuanzia leo
Mimi kuanzia leo nitajiheshimu.
nitajiheshimu. Wewe sio mtu wa kuvaa vivi hivi. Wacha niwaambie kitu. Si mnaniruhusu niongee? Haleluya. Si niongee kidogo. Sema wewe umeheshimiwa kwa ajili ya Yesu. Alidharauliwa ili usheheshimi. Mtu ambaye atajiheshimu hakaangi kwa mitaa huku akiongea gossip. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatoka na uteo, si uteo, Wanahitaji ile mkeka, unaketi kwa mlango. Ati Mama David alifanya nini? Mnaanza kutafuna mtu, mnamtafuna, mnamtafuna, mnamtafuna. Sema hiyo sio tabia yangu. Sema hiyo si tabia yangu.
Hiyo sio tabia yangu.
Uliheshimiwa, ujiheshimu pia. Sawa? Namba 2, wewe sio mtu wa kuenda kwanza hii mambo ati wewe unataka kutoa hadhi yako kutoka kwa Kristo, uvae t-shirt imeandikwa UDA na ODM. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaingia mambo wakati wa politics. Unaenda kunyang'anyana na t-shirt huko na mikutano ya siasa. Halo?
Amen.
Wewe umeheshimiwa zaidi ya wale ambao wanaitwa waheshimiwa. Kwanza wale si waheshimiwa. Wao wanapaswa kukuheshimu. Sema amen.
Amen.
Wewe sio mtu wa kwenda kung'ang'ania t-shirt za wanasiasa na kofia na pesa ya wanasiasa. Jiheshimu na uonyeshe njia wale wengine.
Amen.
Halo?
Amen.
Wewe sio mtu wa kuvaa hivi hivi. Hivi hivi. Unajua kuna kuvaa vizuri na kuvaa hivi hivi. Haleluya. Unaweza kuwa toto ya ile pesa umevaa ni 500 lakini umevaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvaa sio nguo ni pesa ngapi. Kuvaa ni hiyo nguo naivaa ukae vipi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuvaa kiatu ya 200 na ikawa ni kiatu watu wakikuangalia hivi wataona huyu mtu anajielewa. Sema ninajielewa.
Najielewa.
Sema ninajielewa.
Najielewa.
Na ndio maanake tunapotaka kujenga kanisa hapa, hatujengi kanisa kama tunahurumiwa. Tunajenga kanisa ambalo litakuwa digital. Mpaka ndani tutaweka TVs zile za kuonyesha, mpaka mtu akiwa huko nje atakuwa anaona ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu na excellence. Guitars na vyombo vya adabu vitaingia hapa kwa ajili yako ufanye huduma. Hivyo basi tunaposema wewe ni mhuduma, sio mtu wa kuvaa kama mtu anahurumiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapaswa ukitembea hivi utukufu wa Mungu unaonekana.
Amen.
Na ndio manake mimi huwa ninapenda kuwa example. Uniangalie vile huwa ninavaa na uangalie vile unavaa. Mimi inawezekana nimevaa 300. Lakini vile nimebrand hizo nguo ukafikiria ni za 7,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unakuja kanisani nywele kama inataka kwenda kwa nani. Hata kama hauna pesa ya kwenda salon, iweke vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kama hiyo ya Salama na ya huyu dada na yule dada mwingine hapa ananyonyesha mtoto. Huyo ni mke wangu. Ile inakaa smart. Sema mimi niko smart. Kwa nini nazungumzia hiyo mambo? Maandiko inasema Yesu alidharauliwa ili uheshimike. So ukiheshimika unaheshimika kwa kila kitu.
Amina.
Usiwe kama watu wengine wanasemanga mimi siwezi nunua kiatu ya 2,000. Halo?
Amen.
Mimi siwezi nunua kiatu ya 600, hiyo ni kutupa pesa. Hebu nikwambie, utatafuta hizi pesa na mwishowe utazikwa pale ndani ya kaburi bila hata shilingi. Ni vizuri ujitunze na watu waone unajitunza. Si kwa sababu umezaa mtoto wa kwanza wa pili unajiachilia kama gari ya kukugua miraa. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima ujue jinsi ya kujishika ili wakati ambapo unatembea watu wanaona utukufu wa Mungu unatembea, watu wakose kitu ya kukuongelelea. Haleluya.
Amen.
Watu wakitafuta ni nini wanaongea kukuhusu wanakosa, kwa sababu kuvaa uko sawa, kuzungumza uko sawa, kutembea uko sawa, wanakosa. Wanabaki wakisema yule ni Mungu amemsaidia. Haleluya, watoto wa Mungu, piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Si kwa sababu tumeokolewa kwa neema tuvae ovyo ovyo tukae bila kuelewa ni nini tulivyo. Hapana, tumeokolewa kwa neema kwa sababu tuliheshimiwa na Kristo akadharauliwa ili tuheshimike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilienda pale kwa Mutumba pale nikaona kuna shati ya 50. Nitakuja nimevaa shati ya 50 hapa nitawaonyesha. Shati ya ngapi?
50.
Shilingi ngapi?
50.
Shati ya pesa ngapi?
50.
Na hiyo shati ya 50 ukiangalia hivi utafikiria huyo mtu amevaa shati ya nini? Ya 1200. Shida sio pesa. Unapoenda kuangalia kitu kile unanunua, hata kama ni ya bei ya chini, angalia kitu ambayo itakutoa vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni utukufu wa Mungu unaofanya nini?
Unaotembea.
Wewe ni utukufu wa Mungu unaofanya nini?
Unaotembea.
Yesu alidharauliwa ili uheshimike. Isaya anaandika miaka mingi kabla Yesu hajaja. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitizo, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masitikiko yetu. Point number 2. Point number 2. Yesu alichukua nini? Masitikiko. Miaka mingi kabla ya Yesu hajaja, Isaya alimuona Yesu akichukua masitikiko yako. Kwa hivyo wacha kujisitikikia.
Masikitiko.
Haleluya. Wacha
Masikitiko.
no, ukisema wacha
Kusikitika. Kusikitika.
kusitikika. Bwana Yesu asifiwe.
Kusikitika.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha kuanga mtu akikuangalia hivi aone utukufu, asione kusitikika. Huyu mwana, huyu mama ako na stress. Hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha mtu akiangalia aone wewe ni kisima cha maji ya uzima unameremeta. Haleluya. Wale walisema ya kwamba mwaka huu hautameremeta, waambie nitameremeta. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Yesu alichukua masitikiko yako ili wewe uitwe mbarikiwa. Yesu alikufa ili wewe uitwe uzima wa milele. Yaani Yesu alikufa ili upokee wokovu ambao umebeba utele.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Huyu ni Isaya. Kumbuka tunaangalia Agano la Kale walinena kuhusu wokovu. Haleluya.
Amen.
Na tumeona hapa maandiko imesema kwamba ameyachukua masitikiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Kumbuka msemo huu unatumika hapa ni amechukua. Kwa hivyo Yesu hakuchukua masitikiko yetu wakati alikufa msalabani. Hata kabla haijadhihirishwa alikuwa ameyachukua tayari, kwa sababu ile tendo la kuja kufa ilikuwa ni dhihirisho, alikuwa ametujali kutoka kitambo.
Amen.
Na ndio maana Isaya anasema amechukua, hakika ameyachukua masitikiko, amejitwika na hii ni kabla Yesu hajaja, miaka zaidi ya 1000 kabla hajaja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya anazungumzia kuhusu Yesu kwa njia ya unabii. Anasema bali oroboja na karaboza. Biblia inasema bali Yesu alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, huyu ni Isaya anazungumza kuhusu kufa kwa Yesu, anazungumza kuhusu wokovu wako miaka mingi kabla Yesu hajaja.
Amen.
Wakati maandiko inasema ya kwamba na ikatimika kile manabii walikuwa wameandika na kunena na Musa, ilikuwa inamaanisha Biblia sio kitabu cha kujifundisha jinsi ya kufanya biashara. Biblia sio kitabu cha kujifundisha kuwa milionea. Biblia ni kitabu cha kuweza kujifundisha kuhusu wokovu ule uliopokea. Kanisa nyingi hazina mafundisho ya wokovu, zina kupayuka payuka kwingi na kutoa pepo. Na hoja hii ya wokovu, watu wengi wanasema wameokoka lakini wana pepo. Nataka kuamini Mvurya, ushawahi enda mahali ukaona mtu ameokoka na anatolewa pepo? Mgeni wetu, si ndio? Ushawahi ona mtu ambaye unajua kabisa ameokoka lakini anatolewa pepo? Shida ya huyo mtu ni moja, hajawahi pata mafundisho.
Maandiko inasema wakati mtu ameokoka, kama vile tumeenda kwa crusade pale, mtu akakombolewa, the next step anapaswa kuingia ni kanisani afundishwe neno ili kupata occupant ndani ya mahali pepo ametoka. Wakati pepo ametoka, unahitaji ujazwe mafundisho ili akirudi akiangalia apate rumu imejaa. Haleluya. Lakini shida huwa unatolewa mapepo kila siku, unatolewa na hakuna kitu kinawekwa ndani. So kila wakati pepo akikuja, maandiko inasema Yesu aliwaambia kwamba yule pepo akirudi anapata nyumba bado imefagiliwa, lakini haina mtu wa kukaa. Inaendea ngapi? 7. Inawaambia baba, njooni, room bado iko empty na imefagiliwa, lakini sasa hakuna mtu. Wanakuja, wanaingia wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kila kitu wamekosa watu hawa ni mafundisho. Na ndio naona ya kwamba ndani ya kanisa huwa sitoi pepo, natoa pepo kwa njia ya mafundisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukija hapa usitalamani ya kwamba nitakutoa pepo. Pepo ni uwanjani, na ukikuja hapa ukitolewa pepo mara moja, kama umekuja hapa umetolewa pepo hapa, inamaanisha ya kwamba next Sunday hakuna kutolewa pepo, ni upate mafundisho sasa ujielewe. Sipigi Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hatujaitwa kukuhudumia wewe miaka yote, kila siku ya Jumapili ni wewe unatolewa pepo. Halo.
Amen.
Anasema alichumbuliwa kwa maovu yetu. Maandiko inasema ya kwamba amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Kufa kwa Yesu msalabani kulileta uponyaji. Kuchapwa kwa Yesu ilikuwa ni dawa ya kupona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi, sema kwa sauti, mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Watu wengi hawajawahi elewa ya kwamba kukombolewa ni kuokoka, kukombolewa ni kujua umeokolewa, kukombolewa ni kujua ulipona, kukombolewa ni kujua ya kwamba wewe umesamehewa, kukombolewa ni kujua ya kwamba wewe uko ndani ya Yesu na Yesu uko ndani yako.
Amen.
Amen.
Watu wanahitaji mafundisho, hawahitaji sarakasi. Watu wanahitaji mafundisho, sio nini? Sarakasi. Sikiza, Isaya anaendelea kuandika, sisi zote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi, ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Yaani Mungu wakati alipokuwa anampatia Yesu pale msalabani akafa, alikuwa amebeba maovu yako. Sema, maovu yangu ilibebwa na Kristo.
Maovu yangu.
Kuokoka ni kuamini wewe sio muovu tena, unaitwa mbarikiwa. Watu wanasema ya kwamba mimi bado nina dhambi za kutubu kila siku, na umeokoka. Ha? Kwani uliokolewa kutoka kwa nini? Ha? Wewe unatubu dhambi kila siku, uliokolewa kutoka kwa nini? Ha? Halo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema umeokoka. Uliokolewa kutoka kwa nini?
Kwa dhambi.
Kwa dhambi na nini nyingine? Sheria na nini nyingine? Na mwili. Sawa sawa. Ulipookoka uliokolewa kutoka kwenye dhambi, kwenye asili ya mwili wako fresh.
Amen.
Usifurahishe mwili. Na tena umeokolewa kutoka kwa sheria.
Amen.
Hiyo ndio manake unaitwa umeokoka. So mtu ambaye ameokoka na kila siku anatubu dhambi, ina maana ya kwamba hajawahi elewa kuokoka ni nini.
Amen.
Wewe utajihitaje muokovu na unatubu dhambi, na mtu ako kwa baa anajifurahisha na mambo yake pia anatubu dhambi? Si basi mngekaa kwa baa muwe mnatubu.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna distinction, kuna tofauti kubwa ya mtu ambaye hajaokoka na mtu ambaye ameokoka. Mtu ambaye ameokoka ni mtu amepokea msamaha, amekombolewa, amewekwa huru, amepokea utukufu wa Mungu, amepokea baraka ya Mungu. Yaani ni mtu ambaye ako na uteletele, baraka teletele. Sema mimi nina baraka teletele.
Mimi nina
Patie jirani high five, mwambie mimi niko na baraka teletele.
Mimi niko na baraka teletele.
Usiongee, wewe utaongea tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba tulikuwa tumepotea, lakini yeye mwenyewe amebeba maovu yetu. Sema maovu yangu ilibebwa na Kristo. Wewe hauna maovu. Maovu yalibebwa na nani?
Na Kristo.
Barikiwa. Hivyo basi anasema mstari wa 7, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo aliyepelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao, wakatoa manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake.
Amen.
Ni nani anaandika hii? Isaya.
Isaya.
Miaka mingi kabla ya Yesu hajaja, Isaya alizungumzia kuhusu kifo cha Yesu kwenye kitabu cha Isaya 53. Anasema ya kwamba siku moja Filipo alipokuwa amehubiri Injili, akahubiri Injili, kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume 8, akahubiri Injili. Alipokuwa anaendelea kuhubiri Injili, Roho wa Mungu akakuja akamnyakua, akaenda akapelekwa kwa jamaa mwingine alikuwa na farasi. Wakati huo watu walikuwa wanaenda na farasi. Niko kitabu cha Acts 8, utaenda kusomea nyumbani. Wakati alipokuwa anatembea, kuna jamaa alikuwa anaitwa Kushi, alikuwa Mkushi, alikuwa Muethiopia, alikuwa pale ameketi anasoma Biblia kitabu cha Isaya 53, ile mstari ambao tumesoma, mstari wa 7. Anasoma lakini haelewi, akawa anajaribu kumeditate, naye Filipo akatumwa na Roho akamwambia nenda kamfasirie yule ako ndani. Akaenda. Unakielewa kile ambacho unasoma hapo? Akasema sasa nitaelewaje kama sina mtu wa kunieleza? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yule mtu ambaye unazungumza habari yake ni Yesu ambaye amekufa akapelekwa machinjoni msalabani, akatolewa manyoya yake, yani manyoya yake, yani akaondolewa. Hebu sikiza. Niangalie. Niangalie hapa. Niangalie hapa. Maandiko inasema mbele yao wakatoa manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Manyoya ambayo ndio unasikia maandiko inasema ya kwamba walikuwa wanapapasa papasa na kutafuta tafuta, wao waliona manyoya. Yale manyoya iliyokuwa inazungumziwa kiunabii pale si manyoya ya ng'ondu, ya kondoo. Haleluya. Manyoya yale ambayo wanasema alitolewa manyoya ilikuwa ni nguo yake ile ambaye alitolewa na ikapigiwa kura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So walimtoa ile nguo na wakamsurubisha uchi msalabani. Yesu hakuwa na kanguo ati alibakishiwa hapa, hapana, alisurubishwa uchi wa mnyama kwenye Golgotha. So Isaya aliona manyoya, na kumbe yale manyoya ilikuwa ni mfano wa nguo ya utakatifu, na hayo manyoya ndiyo imezungumziwa katika kitabu cha Isaya 3:1 mstari wa 18. Inasema kwamba njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama bendera, nitaziosha ziwe nyeupe kama manyoya. Yale manyoya inayozungumziwa ni nguo ya utakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimtoa ile nguo yake, yani mfano wa righteousness, yani nguo ile ya Yesu ilikuwa ni nguo ya utakatifu. Wakati ilipotolewa, akavalishwa nguo ya dhambi, akapewa dhambi. Ndio maana kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21 ambao tulisoma na watoto hapa ya kwamba alifanyika kuwa wa dhambi ili wewe ufanyike utakatifu wake. Yani ile nguo akabadilishiwa, akapewa nguo nyingine, akapewa nguo ya dhambi ili wewe upewe nguo ya utakatifu. Hiyo ilinakiliwa na kitabu cha Isaya miaka mingi kabla Yesu hajafa msalabani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Biblia sio kitabu cha kusoma kusuta maadui. Wakati maadui wamekuletea shida unakimbia kwa Biblia kuwasuta. Unajua maandiko inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Unajua mimi nitasimama, maadui yangu wataanguka mara saba. Wewe unaanza kukasi na kulaani maadui. Maandiko inasema mtu ambaye ni mtoto wa Yesu hana adui, mtoto wa Mungu hana adui. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapookoka hauna maadui, wote wanaitwa marafiki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushawahi enda mahali unapata watu wanaua maadui. Tunakunyonga wewe adui, tunakuangamiza wewe adui. Kazi yako sio kuua mtu, kazi yao ni kuwabariki, yako ni kuwabariki. Halo? Kufanya nini? Kuwabariki. Wokovu ulikuja na package ya kubariki wale wanakufanyia mabaya, sio kuwafanyia mabaya. Kwa kuonewa, mstari wa 8 kitabu cha Isaya 53 mstari wa 8. Maandiko inasema kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa na maisha yake ni nani atakaye simulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Mstari wa 10, lakini Bwana aliridhika kumchumbua, amemhuzunisha utakapomfanya nafsi yake kuwa dhabihu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomfanya nafsi yake kuwa dhabihu ya dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. Haleluya. Mwili wa Yesu miaka mingi kabla hajaja, Isaya aliona Yesu mwili wake utakuwa mshahara wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Sikiza statement naenda kutoa, uniangalie kwa macho kwa sababu nataka ingie vizuri. Kila mtu aniangalie hapa. Mshahara wa dhambi sio kuomba msamaha. Mshahara wa dhambi ni kifo.
Amen.
Sio kama umenielewa?
Amen.
Kama ingekuwa mshahara wa dhambi ni kuomba msamaha, Yesu angeomba msamaha na aende. Alikufa ili sasa ondoleo la dhambi lipatikane. So mshahara wa dhambi ni kuondolewa nini? Dhambi. Na maandiko inasema kwa mwili wake aliua dhambi.
Amen.
Na ndio maana unaitwa muokovu, kwa sababu kwa mwili wa Yesu aliua nini? Dhambi. Mungu inasema, maandiko inasema, Isaya anasema ya kwamba na Mungu aliridhika kufanya hivyo.
Amen.
Mungu aliridhika kufanya nini? Kufanya hivyo. Halo? Halo?
Amen.
Yaani kufa kwa Yesu msalabani, Mungu aliridhika kufanya hivyo. Yaani Mungu alichukua nafsi yako akaisulubisha msalabani pamoja naye ili wewe uitwe mwana wake ambaye hana mawaa na lawama, na wewe unaitwa mtakatifu. Sema mimi ni mtakatifu wa Mungu kwa sababu ya kufa kwake msalabani. Sema mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Mimi ni mtakatifu wa
Mimi ni mtakatifu.
Nataka maneno haya ya kuingia vizuri. Sema mimi kai.
mimi
Sema mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Alifanywa kuwa dhambi, dhabihu ya dhambi. Nataka tuangalie hapo. Utakapomfanya nafsi yake Yesu, kitabu cha Isaya 53 mstari wa 10. Lakini Bwana aliridhika kumchumbua, amemhuzunisha utakapomfanya nafsi yake kuwa dhabihu ya dhambi. Kumhuzunisha hapa ni wakati Yesu alienda pale kwenye Gethsemane, akaanza kusema niondolee kikombe hiki, niondolee nini kikombe hiki. Hapo ndipo anasema walimhuzunisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ameelewa ya kwamba mwili wake utakuwa dhabihu ya dhambi. Sikiza, dhabihu ya dhambi haiji kwa njia ya sadaka. Halo. Hakuna dhabihu yeyote utakayetoa hapa ya pesa, ya kuku, ya nini itakuondolea dhambi zako, wala laana za mababu. Hebu niangalie vizuri.
Uliambiwa hautaolewa, hautaoa, hutapata gari, hutapata mali kwa sababu kuna dhabihu, kuna madhabahu yako kwenu inazungumzaga kinyume chako. Acha nikwambie, kama uliokoka ulikatwa na madhabahu hiyo kitambo, wewe unaitwa mwana wa kubarikiwa.
Amen.
Halo? Wewe unaitwa mwana wa kubarikiwa. Sema mimi nitanawiri.
Mimi nitanawiri.
Mimi nitanawiri.
Sema kwa nguvu, sema nitanawiri.
Nitanawiri.
Sema mimi nitanawiri.
Mimi nitanawiri.
Nitakuwa na mali ya duniani.
Nitakuwa na mali duniani.
Haleluya.
Amen.
Hatujaitwa kuhangaika ati tumeokoka tunahurumiwa. Lazima uwe na mali. Sema lazima niwe na pesa.
Lazima niwe na pesa.
Lazima niwe na pesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tukihitaji mabati sasa, kama hauna utatoaje? Halo?
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. So Yesu aliteswa akapigwa kwa ajili yako. Sikiza. Amejitwika huzuni zetu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichimbuliwa, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. So 11. Nataka tumalize hii aya alafu twende nyumbani. Inasema, niko karibu kuimaliza. Inasema ya kwamba ataona uzao wake, ataishi siku nyingi. So baada ya dhabihu ya dhambi kutolewa, dhabihu hii, hili jina dhabihu, watu wengi wamedanganywa na jina dhabihu. Unaambiwa ya kwamba madhabahu haya lazima umtolee Bwana dhabihu, sijui ile kitu kimefanya magonjwa imekuandama ni kwa sababu hujamtolea Mungu dhabihu. Hakuna, sikiza, hakuna dhabihu nyingine ambayo itakuwa na nguvu ya kutoa dhambi, magonjwa na vitu zote zile baya kwa maisha yako kama dhabihu ya Yesu haikutosha.
Amen.
Halo?
Amen.
Amen.
Dhabihu ya Yesu ilitolewa mara moja na ya kutosha. Na dhabihu haikuwahi kuwa pesa, ilikuwa ni vitu vina damu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mtu yeyote anakuambia utoe dhabihu ya 2000, umwambie hiyo si dhabihu, ni pesa. Halo?
Amen.
Dhabihu inaitwa dhabihu kwa sababu ni jina la Kigiriki ambalo linaachilia kuwa na damu. Haleluya.
Amen.
Amen.
So unatoa dhabihu, alitoa dhabihu ya mwili wake kwa sababu dhabihu ya mwili wake ilikuwa na damu. Sikiza, ataona uzao wake, ataishi, utaishi siku nyingi. Uzao ambao uliopatikana baada ya Yesu kutoa mwili wake dhabihu ni wewe. Huo ndio uzao Ibrahimu aliona katika kitabu cha Genesis. Aliona nyota zimejaa kwenye sky, kwenye mawingu, akaambiwa kama vile nyota ni nyingi, hivyo ndivyo uzao wako utakao kuwa. Huo uzao ndio umeingia kupitia kwa Isaka, ukapitia katika Yakobo, ukapitia genealogy hiyo yote, Yesu akatokelezea. Na katika kufa kwake na kufufuka kwake Yesu akajitwalia watu wengi, akajitwalia jeshi kubwa ambalo ni uzao wake ambao amelinunua kwa damu yake na dhabihu ya mwili wake.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa kuokolewa. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa kufanya nini? Kuokolewa. Ataona mazao ya taabu zake, ya nafsi zake, na kudhihirika kwa mataifa ya mtumishi wangu mwenye haki. Atawafanya wengi kuwa wenye haki. Underline hiyo, atawafanya wengi. Kumbuka kitabu cha Warumi 5 mstari wa 17 inasema kama vile kwa kukosea kwa mtu mmoja watu wengi waliingizwa kwenye dhambi, basi hivyo hivyo watu wengi wanaingizwa kwenye haki ya Mungu kwa huyu mmoja. So kwa dhabihu ya Yesu Kristo, wokovu ambao tuliopokea kwa kufa kwake Yesu msalabani, wengi wanapewa utakatifu wake. Sema amen. Naye atayachukua maovu yao. Maandiko imesema atayachukua. Mgeni, hebu nikuonyeshe kitu. Mama, chukua hiyo kitabu, mpatie mgeni.
Amen.
Hiyo ndio kuchukua. Maandiko imesema alichukua dhambi. Je, alipochukua hiyo kitabu akakupa, imebaki pale kwake? Eh? Maandiko imesema atachukua maovu yao na dhambi zao. So alipochukua akaenda nayo, imebaki hapo. Kuokoka ni kuamini hauna dhambi kwa sababu Yesu alichukua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema mimi sina dhambi.
Mimi sina.
Na hivyo basi ukijua hivyo hata maombi yako inabadilika. Hautakuwa unaomba, Baba ninaomba unisamehe, Baba ninaomba mimi ni mdudu, sijui sina nini. Unaanza kuomba maombi ambayo haina maana. Unapaswa kujielewa na kujua hauna dhambi, kwa sababu Isaya miaka mingi zaidi ya 1000 aliona kufa kwa Yesu na akaona ni nini itafanyika na akaona zawadi ambayo itakayotokea.
Amen.
Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Zawadi ambayo imetokea kwa Yesu ni kuitwa mtakatifu wake. Isaya aliona miaka mingi iliyokuwa kabla Yesu hajaja, miaka mingi alikuwa ameona. Na ndio maandiko ikasema ya kwamba akaanza kutoka. Kumbuka kitabu chile tulisoma, kitabu cha Luka 24 mstari wa 25, amesema Yesu akaanza kutoka Musa akaingia manabii kuwafundisha watu. Haleluya, kuhusu mambo yanayomhusu yeye.
Amen.
44 maandiko ikasema ya kwamba alifundisha akawaambia, haya ndiyo niliyonena, ya kwamba hayana budi kutimika yale manabii walinena, yale Musa aliandika na Zaburi imetimika sasa, kwa sababu kufa kwa Yesu kulikuwa kumenakiliwa katika kitabu cha Agano la Kale.
Amen.
Haleluya. So wokovu si kitu kimetokelezea tu, ni kitu kilikuwa kimepangwa. Ni zawadi ilikuwa imepangwa na Mungu kutoka jadi, kabla ya ulimwengu hujawekwa duniani, ilikuwa tayari mpango kabambe wa wokovu umewekwa kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Ninapotamatisha mafundisho ya siku ya leo, maandiko inasema hivi, nikimaliza na hiyo aya ya Isaya. Sasa tuendi aya nyingine, tunasoma hiyo hiyo aya ya Isaya. Tunaangalia kitabu cha Isaya kilizungumza kufa na wokovu wa Yesu wako kupitia kwa Yesu. Atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. 12. Kwa hiyo nitawagawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alizichukua dhambi za watu wengi. Isaya aliandika miaka mingi kabla Yesu hajaja ya kwamba Yesu atachukua dhambi za watu wengi na wewe ni ndani yao. Wewe unasikia sauti hii ukiwa kwa mtandao, wewe unasikia sauti hii ukipita barabarani au ukiwa nyumbani na hujampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Ni wakati wako wa kujua dhambi zako zilichukuliwa na Yesu. Kile kinabaki ni wewe upokee msamaha kwa njia ya imani. Haleluya.
Amen.
Unaamini unapokea msamaha uliotolewa miaka mingi iliyopita, miaka 2000 iliyopita, msamaha wa dhambi ulitolewa kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ulilipiwa gharama iliyo kubwa ili wewe ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Sema mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Umenielewa leo kabisa?
Amen.
Amen.
Umeelewa ya kwamba Isaya alitabiri miaka mingi kabla ya Yesu hajaja, alitabiri kuhusu wokovu ambao unausherehekea leo. Si ilikuwa ni jambo la busara?
Amen.
Si ni jambo nzuri hilo?
Amina.
So wakati unaposoma Biblia katika Agano la Kale unahitaji kumuona Yesu. Kumbuka, mkiangalia kwa mafundisho yangu nimeanza kurudi kitabu cha Agano la Kale. Nilikuwa nimekaa sana katika Agano Jipya. Sasa hii nimeanza kurudi nini? Agano la Kale. Kwa sababu Agano la Kale linazungumzia pia kuhusu nini? Wokovu. Si tumeona kitabu cha Isaya?
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kama umeelewa. Tusimame na miguu yetu. Simama na miguu yako. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Bwana?
Yesu kwa sababu unazidi kutufundisha, unazidi Yesu kutaka kutujulisha vile ulivyotupenda tangu mwanzo. Isaya amenakili ya kwamba kwa kupigwa kwako na kukandamizwa na kushikamanishwa na dhambi, oh, ulitununulia msamaha wa dhambi, ukatununua kwa gharama. Ni kwa kupigwa kwako tumepata kupona, ni kwa kupigwa kwako tunaitwa wana, ni kwa kupigwa kwake tumekubalika. Oh, ulidharauliwa tukuheshimike, ulidharauliwa tukubalike, ukakataliwa tukubalike. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu, unatupenda upeo. Imekupendeza ya kwamba tufanane na wewe, imekupendeza ya kwamba tuwe kama wewe vile ulivyo. Asante Yesu kwa sababu ya kufa kwako msalabani umetupenda. Upeo, upeo, upeo. Thank you Father, thank you Jesus. Oh, rebo shaka na manoze na karamoze anana. I declare damu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya protection, kwa ajili ya pasheza. Oh, thank you Father, na declare damu hiyo itatawala pamoja na sisi milele, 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 milele. Wale ambao walinena kinyume na maisha yetu, tunasikiza sasa sauti yako inasema ya kwamba oh, ulitoa uponyaji miaka mingi iliyopita. Ni kwa kupigwa kwako sisi tumepona, ni kwa kudharauliwa kwako tumekubalika, ni kwa kukataliwa kwako sisi tunaheshimika. Oh, asante Yesu. Rakozi na maanaya. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Oh, inua mkono wako juu, sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Oh, umenikubali vile nilivyo.
Umenikubali,
Umenifilia msalabani ili niweze kuheshimika.
umenifilia msalabani ili niweze kuheshimika,
Umekataliwa niweze kukubalika.
niweze kukubalika.
Ulipigwa ili nipone.
Ulipigwa.
Oh, asante Yesu kwa kunipenda upeo.
Asante Yesu kwa kunipenda, kwa kupigwa kwako nimepata uponyaji.
Ni kwa kupigwa kwako nimepata uponyaji. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Rebo shakana, pokea uponyaji, pokea kukubalika. Wale walisema hautaweza, utaweza sasa. Yesu amezungumza kinyume na sauti zao. Sikiza sauti ya Yesu kuliko ya watu. Ya Yesu inasema utainuka, utatawala. Oh, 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 utatawala pamoja na yeye. Ah. Maneno ya ajabu Yesu amezungumza katika maandiko. Rebo shaka na Musa. Thank you Father. Watoto wao wanapoenda kufanya kazi na mikono yao, oh, guza mikono yao na bariki mikono yao, biashara yao, mikono hii imeinuliwa juu, natangaza zimebarikiwa. Oh, chochote ambacho unaguza kimebarikiwa. Familia zao wataheshimika, ndani ya ndoa zao watatoa masuluhisho, wengi wataponywa kupitia kwa mikono hii. Oh, asante Yesu kwa sababu umeyatenda makubwa katika maisha yetu.
Yes.
Asante Yesu kwa sababu ya baraka zako.
Ndio Baba.
Chochote ambacho umenena ni chetu, ni chetu, tunapokea katika jina la Yesu.
Yes. Nimepokea.
Uponyaji ni sehemu yetu, kutawala ni sehemu yetu.
Yes. Yes.
Oh, kuinuka ni sauti yetu, ni sauti yako.
Yes.
Sisi tumekubalika wao, sisi tunakubalika kwa kila jambo.
Ndio Baba.
Ni sehemu yetu kutawala, ni sehemu yetu kubarikiwa, ni sehemu yetu kung'aa, kuheshimika. Ah, kanisa hili litaheshimika mahali hapa.
Yes. Ndio Baba.
Wale wanatoa ubishi, wale wanatoa maneno ya kukataa, wale wanatoa mioyo migumu ya kuzungumza mabaya kwa huduma hii, tunawabarikisha katika jina la Yesu, tunawasamehe katika jina la Yesu.
Oh, yes. Nawasamehe.
Tunasema ya kwamba wamebarikiwa, hebu wakaishi wakakuja hapa kutestify ya kwamba kanisa hili ni la kutoa uhai, sio kutoa laana kwa mtu yeyote.
Ndio Baba. Yes.
Tunawabariki wale wanatukosea, tunawasamehe wale tuliwakosea, wale wanatukosea katika jina la Yesu.
Yes.
Sikiza sauti ya Mungu, usisikize sauti za watu, sikiza sauti ya Mungu vile inasema. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Inua mkono wako juu, sema maneno haya, sema Kiheshima.
Nitatawala kiheshima.
Nitatawala kiheshima.
Nitatawala kiheshima.
Nitasaidia wengine.
Nitasaidia wengine.
Nitawaponya wagonjwa.
Nitawaponya wagonjwa.
Nitawasamehea wengine ili niwe na uhuru.
Nitawasamehea wengine. Iwe niwe na uhuru.
Asante Yesu.
Asante Baba.
Mahali popote Roho wa Mungu yuko kuna uhuru. Na hapa una uhuru wa kuongea. Mungu akubariki sana. Shukisha mkono wako, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unaweza kuketi. Tukiendelea na maombi tunaweza kuzama. Haleluya. Tunaweza kufanya nini? Tunaweza kuzama na kuzama. Tunaweza kuzama na kuzama. Haleluya. Sio kila mtu anafurahia kwa sababu anakuona hapa. Na sio kila mtu anafurahia kwa sababu anaona unaendelea vizuri, lakini usimlaani, mbariki. Haleluya. Umeelewa? Usimlaani, kisima chako sio cha kutoa maji yenye chumvi, ni ya kutoa baraka. Haleluya. Yule anakukosea mbariki. Haleluya. Naomba nitangaze matangazo.